Inacheza vipi? Kwanza ukiangalia, achilia mbali, tuna mashindano makubwa, mashindano ya klabu bingwa yanaanza, pia tuna mechi ngumu tarehe 16. Ni mechi ambayo nadhani baada ya leo hakuna mechi nyingine zaidi ya mechi hapo. Ni mechi ambayo hata mwalimu anaingia katika tamasha la leo akiwa na target kabisa kwamba kuona tarehe 16 na kuja na kikosi changu kikiwa kiko imara, napata ushindi, kwa sababu panzia la ligi linakwenda kufunguliwa. Na ukiangalia msimu wetu huu hapa tumeahidi, kama uliwasikia viongozi wetu pale wamesema huu msimu ni moto, ni moto, ni moto. Ni msimu ambao unajua kabisa kwamba tumepoteza heshima katika masuala ya kupata
Kuhesabia vitu ambavyo Yanga ameiga. La mwisho kabisa, kitu ambacho kimeshangaza leo ni mtu kama Nabi Kamara. Uwezo ukapiga pasi zile afu unaangalia huku. Ile ni dharau. Kwa unanielewa lakini?
Nakuelewa vizuri.
Haiwezekani unapiga pasi afu unaangalia huku. Yaani jamaa anapiga pasi anaangalia huku, ile si dharau.
Yanga tutaona vichwa.
Nabi Kamara. Kitu alichoonyesha leo, katuonyesha kwamba level yake ni ya Ulaya.
Anthony Mligo ni mlisi sahihi wa Shabalala.
Bwana wewe hujanielewa bado, usikimbilie huko. Nakwambia hivi, Nabi kama alichoonyesha leo ni mtu wa Ulaya. Uwezo ukatoa pasi afu unaangalia huku, ile dharau.
Unaisusa, watoto wa mjini wanasema.
Unasusa, kasusa kama mara tatu hivi. Hapo uwanja mzima anatembea. Hii Simba.
Kwa hiyo mmemsahau kabisa
Biashara imeisha. Nasema hivi, hii Simba itatisha sio Tanzania tu. Itatisha.
Akaanza kutambulisha wachezaji, of course umeona uwanja ulivyoitika. So mpangilio was superb. Mimi Simba hawajawahi kudisappoint katika tamasha, kuanzia mpangilio wao, mashabiki wanapokuwa smart, viongozi wanapokuwa smart, kila mtu katika ego yake amefanya kazi yake in very perfect way. Tukiachana mengine yote kwenye mpira, tumekuja kuangalia, tumeona performance ya wachezaji. Kocha leo hakutaka kabisa eti kwamba mchezaji fulani acheze dakika sijui 45, sijui dakika 70, kila mmoja apate nafasi ili watu waweze kuona, na of course tumeona viwango vya wachezaji waliosajiliwa humo.
Binafsi wewe umeona nini?
E bana, nimeona kitu kipya. Unajua Simba walikuwa wanakosa depth, kwa maana upana wa kikosi. Kwa maana wachezaji ambao walikuwa wanaanza last season, wale wale wanaoanza ndio unaona quality yao, performance yao. Wakichoka ukiangalia nje huoni kabisa nani anaenda ku replace nafasi. Mfano Jean Charles Ahoua last season alikuwa hata akifanya makosa, kocha akiangalia bench, nani anaenda ku recover, nani anaenda kuchukua ile nafasi, nani anaenda kufanya zaidi ya Jean Charles Ahoua. Mwisho wa siku Jean Charles Ahoua anafanya utoto sometime, akiangalia bench anaona nani yupo ambaye anaenda kunisumbua, Balua sijui nani. So this time kocha amewaweka wote wawili sasa wavurugane pale, yeye na Neo Maema. Lakini Jean Charles Ahoua akizingua, Maema akiambiwa kaa bench, au akiangalia nje kuna Neo Maema, uona pia atafanya utoto, atakosa goli kama alivyokosa kule Zanzibar, alafu anacheka. Oya, Simba amekamilisha kila eneo. So to me nafikiri awamu hii ni wao wenyewe washindwe kuchukua mataji, washindwe kuleta uchangamoto. Kama last season Simba ilikuwa na kina Deborah Fernandez, kina nani yule Okejepha, bado akatumika wachezaji wale.